Yes. Tunaanza pale pale tukishia. Hapo tunamuona kabisa Momo akiwa anakumbuka matukio yote alikuwa anafanyiwa na Highland. Akawa alikuwa anamscan. Kumbuka Momo ndani yake kuna mtu mmoja anayeitwa Abudori. Kwa matukio yote yanayofanyika hapa, huyu sio Momo, ni Abudori. So Highland alishangazwa sana vitendo vya Momo na alikasirishwa navyo sana. Hivyo Highland ilibidi kuondoka kwa hasira sana. Momo anarudishwa nyumbani baada ya kutolewa hospitali na wazazi wake. Akakutana na kaka mtu anamkaribisha nyumbani. Baada ya kumwangalia hivi, akakumbuka matukio yote aliyofanywa na kaka yake kwamba alikuwa mpende, alikuwa ni mtu wa kumnyanyapaa na kumnyanyasa. So Momo akawa hajamfurahisha kaka yake, kama mtu mpaka akashangaa akasema huyu amekuja leo kama ghost. Momo alipofika pale akana scan kila kitu. Kaka mtu akawa anacheka, akaona kama Momo hana akili. So akawa anaongea ile inakaa kama za mwamwa hivi. Lakini akamtuliza vizuri, babake akamtuliza. Momo kila kitu anashika, kila kishika na scan kila kitu. Kumbuka huyu sio Momo, huyu ni Abudori. Basi tumuite Abudori kwanza. Anaanza kuskani kila kitu ndani, kila kitu. Kaka mtu anasema hilo chizi, anaanza kucheka chini chini. Sio ukiangalia hii tafsiria, ukaka mtu hatakufanya ukawa unanuna. Sasa hatimaye zake ukaondoka, akamwachia mdogo wake, akamwambia huwa na uangalizi na mdogo mtu. Aloachiwa rungu bana, si ndo kichaa. Haya bwana, sasa Momo akaingia ndani, anaanza kuskani kichumba, kila kitu anaangalia, kwa sababu hivi vitu vilikuwa vinatumiwa na Momo na yeye ni Abudori. Akachukua simu akaangalia hivi, bahati mbaya katika kubonyeza bonyeza hivi akakuta kuwa na namba ilikuwa juu hapo, mwisho siku akajikuta amepiga. Kupiga hivi bwana, akaweka sikioni, akawa anasikilizia. Kusikilizia upande wa pili simu ikapokelewa. Ilivyopokelewa hivi anasema alo alo, lakini Momo yupo kimya. Simu ikakatwa namna kama hiyo. Simu ilivyokatwa, Momo akaweka simu chini. Ah, wewe unasema mbona kama nasikia sauti ya Momo? Alafu hajaongea chochote. Kumbe alompigia ni yule alomfukuza pale hospitali. Sasa kaka mtu ameingia ndani kwa anaanza kumnyari mdogo wake, hatimaye akamwona ameshika mswaki, akapata wazo. Akasema ngoja kwanza mdogo wangu, naomba tusameheane kwa yote yaliyotokea. Hivyo naomba nikuelekeze hiyo jinsi ya kutumia. Nataka nikuelekeze kila kitu. Naomba yote yaliyopita tufanye sio ndwele. Huo ni mswaki na dawa yake. Nataka niende kukuonyeshe jinsi ya kutumia hivyo vitu. Twende. Ah, Momo akasema ngoja nifuate. Wakafika kule akasuka soka soka akaambiwa meza. Momo akameza. Kaka mtu alicheka, akaona ili dunya. Akasema wewe kweli dunya. Mimi nilijua na act, kumbe kweli ushakuwa kweli ubongo wako tayari ushaingia maji. Wewe ubongo wako tayari ushaingia maji. Momo alibaki kana anajishangaa na hakuamini alichofanywa na kaka yake. Hapo unaona matukio ambayo alifanywa na huyu Abdur ambaye yupo ndani ya mwili wa Momo, jinsi alivyokuwa anapambana vita kubwa kwenye sare yao ya Scorpions. Na yeye ndiye alikuwa kiongozi. Huyu ndo Abdori ni wenyewe tunamzungumzia. Cheki uamuzi aliofanya ni uamuzi wa kijinga uliosababisha mpaka sare yao ikapata matatizo makubwa. Hivyo ndo nakumbuka sana hiki kitu kiko kwenye ubongo wake na kinamchanganya muda wote na siku zote, na ndio kinampaga hasira mara kwa mara. Alipiga sana ukunga pale, akajikuta anaamka kwa kushtuka, kwa mshtuko mkubwa sana. Hivyo akanyanyuka pale, akatoka kitandani na akaenda kwenye kioo akawa anajitazama. Baada ya kujitazama kwa muda mrefu akasema mwili ni dhaifu, hivyo akaanza kujaza nguvu. Akiwa anajaza nguvu, huu ni mwili wa Momo, anajaza nguvu yani hapo unavyoona, cheki vitu ster kama hapo right. Cheki alivyokuwa anajaza nguvu mwili wa Momo pale, body kawa imeshafika asilimia 15, akanaambia bado asilimia 100 mara hivi bwana power is full. Akanaambia vitu tofauti tofauti pale. Momo, mwili wa Momo upo sawa kwa sasa hivi. So alijazwa nguvu mingi sana na Budor, akazidi kuimarisha mwili. Sasa kwa wale ambao wanaleta fyoko fyoko hapa, kazi wanayo. E bwana, muda huu hapa cheki sasa, tunaona vitu vikiwa vinasambaa kabisa kwenye mwili wa Momo kwa kasi mno. Cha kufanya na wewe subscribe hapo kwa kasi kama hivi vitu vinavyoenda kwa kasi namna kama hii hapo, alafu dondosha komenti yako, niambie ni kipi ambacho nakukuaza kwenye hii kazi, kama umependa au hujaipenda. Asante. Hapo Momo kashamaliza bwana, mwili wake uko fresh, akatoka. Hapa tunamwona kakake sasa yupo zake jikoni, akaingiliwa na Momo style kama hii hapo hiyo. Cheki. Momo ametoka zake ndani namna kama hiyo anaondoka. Kumbuka kaka mtu alipewa mamlaka kumzuia mdogo wake amwangalie asije akafanya jambo lolote la kipuuzi. Alimzuia njiani, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia nipishe njia. Akamwambia unaenda wapi? Mimi amwambia hutaki kutoka hapa. Kaka mtu akana koroma sana na focus style kama hiyo. Akamwambia nipishe njia, sukuma kidogo hivi kuamini. Momo ana nguvu kama hivi.
Kuamini na uwezo wa Abdul. Sasa Momo alikuwa ameenda mtaani. Kufika huku mtaani akaona watu wanakula, so naye akakaa chini akaagiza msosi wake akawa anakula diko. Sasa wale wauni walivyomaliza kula diko lao wakamwona mchumba hapa. Kumbuka hajashiba na unajua wauni mtaani. Wakasema tunaweza kukusaidia. Mara amekaa hapa na kunywa vinywaji vyake, mara amekaa na mkejeri, mara anaanza kumletea mambo ya hapa na pale. Sasa kosa alilofanya huyu ni kumshika bega. Cheki alichokifanya. Akapigwa kama karatasi na ni mkono mmoja na iko ni kibigi. Wengine wakata shobo. Alright. Sina msaada nao. Kwisha maneno. Sikiliza barai hapo hilo. Huyu ndo Abdur. Hapo kakaa tu anakula mshikaki wake, ana wasiwasi. Alipigwa polisi bwana. Hatimaye polisi wakatimba wakamkamata Momo ambaye ni Abduri, wakamuingiza ndani ya ndinga namna kama hii hapo. Ila simu sasa akapigiwa Highland. Momo kumbuka kichwani kwake anamkumbuka Highland. Kumbuka amepewa maelekezo kwamba mtu wa kumwangalia kwa umakini sana ni Highland. Aliambiwa Abduri kupitia Momo. Sasa Highland alipopigwa simu akaja akamtoa kituo cha polisi, sio akana mtumia nyongo kama zote. Highland ananata namna kama hii hapo, kaona kama demo anamzimia kiasi kama hivyo. So Highland akampa hela, akamwambia shika hii hela, itakuwa ni nauli, enda panda gari, nenda nyumbani kwenu, mimi na wewe tunabidi tukue na umbali. Akarudi nyuma akampa hela, alimpa hela, akaiskani ile hela, hii ndio hela. Baada ya pale sasa mama alirudi nyumbani akaenda kumwomba babake, naomba hela. Sikashaambiwa hela kama inanunua vitu. Akafika bwana mama. Alipopewa hela babake kaganda. Babake kaona ishara anatakiwa kuongeza haijamtosha, akampa nyingine. Kaona ameganda. Wewe amini bwana, mzee akabidi atoe vichenchi vyote, mtoto bado ameganda. Mzee akaona hapa dogo leo kanishika pabaya. Akaangalia kuna kule kama mke wake yupo au na mwanae wa kiume hayupo, hapo sawa. Mzee akatoa vichinchi anavyovificha kwenye socks bwana. Mzee kumbe muone bwana, huwa anaficha vihela vingine kwa kiba ili mke wake asijue. So akampa, akamwambia usimwambie mama yako, hakikisha hili ni kimya. Mama akaondoka akamwambia na mimi sirudi. Mzee hata akutilia manani leo neno aliloambiwa na mama kwamba sirudi. Mama akafika kwenye duka la magari bwana. Akaenda kununua gari, akampa kitu kama 50,000 hivi, akamwambia anahitaji gari. Dunia hii si kila kitu kinanunuliwa, kinauzwa. Sasa Momo watu walishangaa sana. Hatimaye wakaja wazee, wakaja kumchukua, wakaja kuona mtoto kama yuko vizuri. Mama mtu kumbe aliandika vikaratasi akatia kwenye mifuko ya Momo yote kwamba huyu ana matatizo ya akili, sio mtu yote atakayemchukua, atakayemwona amsaidie kumleta nyumbani. So Momo alirudishwa nyumbani baada ya vurumai kubwa sana iliyofanyika pale kusema na kuuza magari. Kaka mtu anacheka anasema hilo kichwa chake kimeingia maji, kiko ni chizi sasa hivi hilo ni dunya. Kaka mtu anacheka hatari sana hapo. Wakashangaa wale watu waliomleta Momo. Hatari. Haya baadaye bwana mama mtu akaja kumpigisha mtoto wake mswaki. Anashangaa Momo ana meza. Anaambia usimeze mwanangu, inabidi uteme. Kumbuka Momo kashaelekezwa kwamba na kakake akishapiga mswaki unabidi umeze. Huku tunamuona sasa huyu hapo Dr. Lee. Dr. Lee kaleta faili la nani? La Momo. Huyu Dr. Lee ni wale yule doctor ambaye tunasema anahangaikia masuala ya kwamba nini ya watu ambao wenye nguvu ambazo sio za kibinadamu, sio nguvu za kawaida, nguvu za sayari ya pili, nguvu ya vimondro. Sasa hapa akiwa anashuka anataka kumfuata Momo, akapokea simu. Alipokea simu akamwambia bwana, tumeona akina Ling kwamba wako huku. So wakaja kuwafuata akina Ling, wakaja kuwafuata tena watu wenyewe ndio hao walikuwa wanakimbizwa. Wako mkuku mkuku, wanakimbia kufika hapa wakafika mwisho wa hili gorofa. Cha kufanya ni nini? Chini ni mbali. Angalau walichokifanya sasa. Haya, wamba amefika pale. Pale pale alikoishia pale jamaa. He. Kuangalia hivi atuone haoni mtu. Pale pale tunaona Daktari anakuja kwa madoido. Anakuja kwa mbwembwe. Akachukua kifaa kimoja hivi akana puliza hivi. Kapuliza angalia kuisha maneno. Wamba hapa ameonekana. Wamba anavua miwani kitaratibu. Huyu ndo Daktari. Tari. Huyu ndio kusema ndo Jambarika sinema. Akamwambia wewe unajificha, unaweza kujificha kwa watu wote lakini huwezi kujificha kwa mimi. Sasa huku wazazi wa Momo wanamtafuta Momo. Toka kumbuka Momo alivyoondoka, alivyopewa hela na baba yake na ndio alivyopewa hela akasema kwamba arudi. Kuna muda alisema Momo arudi. Kumbe Momo yuko kipande cha huku kakaa chini juu ya mji huku anaangalia zake anapiga zake simu kwa ametulia. Kama mtu alitembezewa kipondo cha hatari. Kwa nini mdogo wako umemwacha kaondoka? Na wewe tulikupa uangalizi wa kumlinda mdogo wako. Mama mtu akamtuliza pale akamfokea akamwambia wewe sio kwanza sio mama yangu. Yake kataka kumtia mbao. Kumbuka huyu baba ni baba ana, huyu mama ambaye sio mama yake wa kambo, mama ni mama yake wa kambo na huyu baba ni babake mzazi. Momo sasa wao wanagombana, Momo akasema mbona wa binadamu nyie mnaishi kwenye sehemu ya ajabu sana, matofali ya dhaifu, si kwa mama kanaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Wale wakabaki wanashangaa na kama wanamwangalia tu hivi. Hawana cha kumwambia. Mara anamwambia mara joto grade iko kiasi kadhaa, sio anamwambia sio hapa tumekaa sekunde kadhaa, sio hapa tumetumia sio sekunde fulani mpaka muda huu hapa, sio imebaki kiasi. Kuna anafanya kama anakokotoa hivi.
Hao wakabaki wanamshangaa, huyu mama ana nini? Na muda huo anagonga diko, na ili diko sio diko la mchezo, diko la kula wote, diko la kula mwenyewe hilo. Haya, jamaa akapiga kafika yuko zake chooni, pamba mpuani, kashachezea kipigo, anampigia mshikaji wake wa game station, anamwambia mwanangu, wewe amini hapa nyewe naongelea chooni, yani kitu kilichokutana nacho leo wewe acha tu. Sasa anamsimulia rafiki yake bwana eh. Haya, akati anasimulia simulia pale mama akaingia na style kama hii hapo, kaingia kama ghost hivi, akamwambia kompyuta kwa wapi? Anambia wewe, mimi usione kama nimeshindwa kukupiga pale, mimi naweza nikakumikuua watu kama ni kitu kirahisi sana. Yani kana anajitamba pale. Momo hata hajamwongesha chochote, anambia kompyuta iko wapi? Iko wapi laptop? Amebaki anashangaa, anambia wewe hivi unanichukuliaje mimi? Unanionaje mimi? Akaanza kumpa atulia fua mbele, mimi niangalie, ninaweza nikakufumua fumua nikakuchanganya changanya wewe. Mama alivoguswa vile akakumbuka matukio yake yote anafanywa na kaka yake, akaona "Ah, kumbe huyu ananichezea." Cheki alichokifanya sasa, akachukua kopo moja pale la sabuni akanyua kimeujiza pale, kaka mtu bado anatoa fua elewi wewe kwa kapigwa la kichwa chini. Alichokifanya akamkamata vizuri mguu wake akaanza kumburuza buruza buruza, japo kuwa wewe ni mzito, lakini cheki anavyotupa hapo, babake kampiga na teke, pumbavu. Baada ya pale akaangaza ngaza, alimpeleka chumbani kwake kabisa, chumba cha kakake. Alipofika huko akaona kompyuta ziko nyingi sana, laptop kibao. Akaona hichi ndicho kitafuta. Anatafuta laptop kwa ajili ya kufanya mawasiliano na sayari yao ya Scorpions ili apate njia ya kuondoka Abudore. Akaona laptop moja pale, akaona hii inanifaa. Alichokifanya akamruka pale, kaiangalia hivi, akasema ana haja kufanya kazi hapa, na sifa nayo. Akabeba alama kama hii hapa hiyo, akasipa nayo steri kama hiyo. Akamtu kuja kushtuka mishale hapa, hata elewelewi bwana, anaona wenge wenge, anaona 12, 13, 63, 64, 65, 67, anaona mambo haieleweki pale. Akashika kichwa chake akajiangalia, "Ah, hapa wapi?" Akaanza kupapasa bwana nguo yake, asikute wazee wa wakuwa shampitia bwana. Akachukua simu yake kuangalia hivi, haelewi bwana cha kufanya ni nini? Akabidi apige bwana, akapiga kikasikioni, akaanza kuongea na mchizi wake Game Station, ni rafiki yake sana sana sana. So akawa anamwelekeza pale bwana, yani anaendelea pale pale alikoishia. Ujue jamaa kweli kipigo kilimstatisha mpaka akili zikaganda. Mjomba akanyanyuka bwana, alikuwa ashapata mwaliko kwa jamaa yake kwenda kucheza game. So mjomba akashangaa kwanza alikokuwepo, hapa ni wapi? All in all bwana. Haya, kashakuja kwa mchezo wake wa Game Station. Hawa anaweza kucheza game online. Haya, huyu ni rafiki yake anaitwa tumuite Lee. Sasa hapo tutakuwa tuna Lee wawili. Kuna huyu Lee wa Game Station na kule tutakuwa tuna Dr. Lee. Tunaweka kifupi tu ili uelewe. Haya, sasa umefika eneo la Game Station sasa hapa ni maeneo ya kucheza game. Ah, sasa bwana akaanza kumwelekeza kile kitu kilichotokea. Rafiki yake anaanza kumpa moja mbili tatu. Kumbuka kile kipando alichokipigwa bwana. Fanya kumbuka kitu kimoja, usisahau kusubscribe, alama ya kengele gonga hapo, alafu weka komenti yako chochote ambacho unakiona cha kurekebisha ama unakiona nini, alafu sisi tunataka tuachie hii movie haraka haraka ili tuimalize, maana ni ndefu kidogo sana, lakini tutaimaliza haraka haraka endapo tu utakuwa unagonga subscribe na kuitaka haraka, hivyo tutakutumia mzigo haraka. Haya, wakaplay game bwana pale, wakiwa wanaanza kucheza game style kama hiyo. Angalia sasa hapo, hii ni game kwa game. Sasa huku pande ya pili tunamwona Momo au unaweza kumuita Abduri amekaa zake na laptop yake, anazidi kuweka vitu sawa. Angalia anachokifanya huyu Abduri, kabla nataka kukifanya kitu chake, akasikia mlango unagongwa, akaambia ingia. Kauzo akaingia pale bi mkubwa wake na kikombe pale cha maziwa na glasi, sio kikombe, ni glass, akamkabidhi mwanaye. Mama akachukua hivi akapiga yote kudadadeki, yani bila hata kushuka chini, kudadadeki, cheki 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 cheki, lavenda. Ah, mama mtu kwanza akashangaa, akabaki tu anachekacheka pale kama fundi sasa kapoteza majira. Akabidi akae chini kwanza, akaanza kuongea na mwanaye, akamwomba msamaha, akamwambia nisamee kwa kila kitu mwanangu, cheki kitu anachokifanya Momo. Hiyo ni matukio ambayo tukutana nayo mbele. Kwa leo tunaishia hapa. Haya ni matukio moja moja ambayo tukutana nayo Momo akiwa anawasiliana na sayari ya kwao, sayari ya Scorpions. So cha kukifanya, gonga alama ya subscribe hapo, alafu andika comment yako hapo chini na pitia comment yako na najibu comment. Asante sana, naomba usisahau kusubscribe. Cha.